Leo ni issue ya uwizi ya kahawa. Kumekuwa na changamoto sana, kahawa zinavuka boda yetu hapa kwenda Uganda. Tunawahimiza wakulima mripoti cases ya uwizi ya kahawa. Mi tulizunguka kwa factories, wale ma factories tumezunguka kwa factories, tunahimiza management also. Tumesikia ni ile kitu inachangia kahawa mingi zinaenda Uganda ni kwa sababu ile ya maybe payment. So muone as I think we have moved to all the societies, tumezunguka tumeona vile wanafanya kazi, na tunawahimiza ya kwamba muone vile mnasaidia hawa, muone vile mnasaidia hawa wakulima in terms of payment and also tukomeshe hii wizi ya kahawa. Tunafukuzana na hawa vijana wa bodaboda kila siku kwa wizi ya kahawa. Unapata wewe mkulima, na ile kitu mbaya zaidi ile wanafanya saa hizi, wanafunja hizo miti za kahawa, wanaenda kufunia mahali fulani. So wewe ukiamka kama mkulima asubuhi, miti zako zimefunjwa. So tunawahimiza kwamba vijana, tafadhalini tuache uwizi ya kahawa. Na hao walanguzi ya kahawa, they are daring. Leo asubuhi around saa 2 vile wameshatoka Uganda, wamekuja mpaka station, wanapiga mahoni wakienda. So wameleta vita karibu na sasa kwetu sasa, kwa sababu wanaona sasa wamefaulu. Vile wamefika Uganda, wamekuja pikipiki kama 10 hapo Sirisia Police Station, wanaanza kupiga on wakienda. So kuonyesha kwamba they are heroes. So they are inviting us and we are going to deal with them. Kuna issue tena tumeona kuna daraja iko hapa chini yetu hapa tu. Hiyo daraja tunahimiza wananchi, hiyo daraja inaanguka very soon kwa sababu ya vijana. Mmeruhusu vijana wanachimba mchanga mpaka chini. Kila siku tunatumua askari pale kufukusana wa vijana wenye anachimba hiyo daraja. Iko hapa mbele yetu tu hapa. Na hiyo daraja very soon is becoming weak. Na hiyo ndio daraja peke yake inatulink Uganda na Kenya. Hiyo daraja ikianguka, sijui sasa magari zitapitia wapi. Tafadhalini tunahimiza wananchi, mkiona vijana wenye wanachimba hiyo mchanga hapo chini, fukuseni hawa. Pia nini, najua hiyo daraja inasaidia sisi, inasaidia kila mtu. So sio hao vijana peke yao wenye wanaenda kuchimba mchanga hapo. So tunahimiza kwamba tusaidieni kwa hiyo issue ya hiyo daraja iko mbele yetu hapa, kwa sababu it's almost collapsing. In fact hata wamefunja mpaka zile mareli ambazo zilikuwa zina support, wanachimba, wanasingoa, wanasienda, wanaenda nazo. Tunaomba ya kwamba tusaidieni wananchi, mtupe information.
Ino TV yefwe, Golden Digital TV.